Mahali mlipo ninawasalimu katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Karibuni katika ibada za baraka za asubuhi hapa katika kanisa la Waadventista wa Sabato Magomeni Mwembe Chai. Wale tuliopata neema ya kuwepo hapa, Mungu awabariki sana. Ninaona vijana wetu wa Think Big kutoka ECF wako pamoja nasi hapa. Mungu awabariki sana. Karibuni katika ibada ya maombi ya asubuhi. Bwana asifiwe. Neno la Mungu la asubuhi ya leo linatoka katika kitabu cha Injili ya Marko sura ya 14 mstari wa 26 hadi mstari wa 37. Fungua Biblia yako, Injili ya Marko sura ya 14 mstari wa 26. Tutasoma pamoja kuelekea mstari wa 37. Neno la Mungu linasema, nao walipokwisha kuimba walitoka kwenda mlima wa Mizeituni. Yesu akawaambia, mtakunguwazwa ninyi nyote kwa ajili yangu usiku huu, kwa kuwa imeandikwa, nitampiga mchungaji na kondoo watatawanyika. Fungu la 28. Lakini baada ya kufufuka kwangu nitawatangulia kwenda Galilaya. Petro akamwambia, hata wajapokunguazwa wote, lakini sio mimi, sio mimi. Yesu akamwambia, mimi nakuambia wewe, leo usiku huu kabla ya kuwika jogoo mara mbili, utanikana mara tatu. Naye akazidi sana kusema, ijaponipasa kufa nawe, hata hivyo sitakukana wewe. Na wote wakasema vile vile. Fungu la 32. Ni mitambo, rekebisha microphone. Kisha wakaja mpaka bustani itwayo Getsemane, akawaambia wanafunzi wake, ketini hapa muda niombapo. Akamtoa Petro na Yakobo na Yohana pamoja naye, akaanza kufadhaika na kuhangaika. Akawaambia, roho yangu ina huzuni nyingi kiasi cha kufa. Kaeni hapa mkeshe, kaeni hapa mkeshe. Akaendelea mbele kidogo, akaanguka kifudifudi akiomba ya kuwa ikiwezekana saa hiyo imwepuke. Akasema, Aba, Baba, yote yawezekana kwako, uniondolee kikombe hiki, lakini si kama nitakavyo mimi, bali utakavyo wewe. Akaja akawakuta wamelala usingizi. Akamwambia Petro, je, Simoni umelala? Je, Simoni umelala? Hukuweza kukesha saa moja? Na hili ndilo neno la Bwana. Tuombe tena kidogo kwa ajili ya neno hili. Baba, katika jina la Yesu, asubuhi ya leo tumekuja tena mbele zako. Asante kwa neno la uzima tulilolisikia. Tunaomba sasa ukazungumze nasi kwa njia ya neno hili, ukalifafanue kwa jina la Yesu, amen. Wapendwa, somo letu kuu juma hili, mada kuu ya juma hili inasema nguvu ya maombi yanayobeba machozi. Nguvu ya maombi yanayobeba machozi imekuwa mada yetu kuu juma hili. Nguvu ya maombi yanayobeba machozi ndio imekuwa mada yetu kuu tangu siku ya Jumatatu. Nguvu ya maombi yanayobeba machozi, the power of prayers that carries tears. Lakini mada ndogo ya leo inasema machozi ya Petro. Machozi ya Petro. Wapendwa, kila chozi lina fundisho. Kila chozi linalotoka machoni pa wacha Mungu, machoni pa watoto wa Mungu, kila maumivu, kila huzuniko la moyo linabeba fundisho. Na ndiyo maana ni muhimu sana kujifunza kutokana na machozi yako, Kutokana na huzuni zako, kutokana na maumivu yako, kutokana na mateso yako, kutokana na changamoto zako, ni muhimu kujifunza kwa nini unayapitia hayo unayoyapitia. Mtu mmoja aliwahi kusema, ni vizuri kujifunza kutokana na machozi ya kwako. Ni vizuri kujifunza kutokana na mapito yako. Ni vizuri kujifunza kutokana na makosa yako, lakini ni vizuri zaidi kujifunza kutokana na makosa ya wengine. Ni vizuri kujifunza kutokana na makosa yako, lakini vizuri sana kujifunza kutokana na makosa ya wengine, maana utajifunza bila kulipa gharama, kwa sababu yale ya wengine, makosa ya wengine yameandikwa kutusaidia sisi ili tusirudie makosa hayo hayo. Makosa ya wengine yameandikwa yawe darasa kwa makosa yetu. Na leo tutaangalia mambo ya kujifunza katika machozi ya Petro, kwa kuwa chanzo cha machozi ya Petro inawezekana ni chanzo cha machozi yako, inawezekana ni chanzo cha machozi ya mtu fulani, inawezekana kinafanana. Na kwa kufahamu chanzo cha makosa ya Petro tunaweza kujifunza ili tusiendelee katika makosa aliyofanya Petro. Petro ni nani? Nazungumza habari ya Petro aliyekuwa mwanafunzi wa Yesu, mwenyeji wa Galilaya, mji wa Betsaida. Baadaye Petro anatoka Betsaida anahamia mji wa Kapernaumu. Alikuwa mtoto wa Yona, na ndio maana anaitwa Simoni bali Yona, kwa mtoto wa Yona au mtoto wa Yohana. Jina lake la asili la Kiebrania aliitwa Simoni. Baadaye Yesu akamwita Petro, yani Kefa, yani jiwe. Miongoni mwa wanafunzi wa kwanza kuitwa na Yesu akiwa mvuvi mashuhuri katika bahari ya Galilaya. Kwa miongoni mwa wanafunzi watatu wa karibu sana na Yesu, wa ndani wa Yesu, akiwemo Petro, akiwemo Yakobo, akiwemo Yohana. Petro. Hiyo ndiyo historia fupi ya huyu Petro ni nani. Nyumbani kwake ukifika leo Israel, ukaenda mji wa Kapernaumu, utaikuta nyumba yake imehifadhiwa katika mji ule. Juu yake imejengwa hekalu ama kanisa, na mabaki ya nyumba yake yako pale. Nifika pale mara nyingi nyumbani kwa Petro. Alikuwa akiishi pale wakati fulani na mkwewe, na wakati fulani mkwewe Petro alikuwa mgonjwa na Yesu akamponya homa. Petro alikuwa na sifa njema sana za kitabia. Biblia inaeleza sifa nyingi, lakini ziko sifa tatu kuu za tabia njema ya Petro. Sifa ya kwanza njema ya Petro, Petro alikuwa jasiri, jasiri kabisa, mwenye kujiamini. Alikuwa tayari kupambana, kupambana hata ikibidi kupoteza uhai wa mtu fulani. Unakumbuka siku Yesu anakamatwa, Petro anachomoa jambia yake na anaanza kupambana na wale askari, na anafanikiwa kukata sikio la askari mmoja. Na unajua alikuwa hajalenga sikio, alikuwa amelenga upanga wake katikati ya kichwa cha yule askari ili akigawanyishe kile kichwa mara mbili, lakini askari yule akakwepa, Petro akaondoka na sikio. Kwa Petro hakuwa mtu wa kawaida. Ukisimama katikati yake mbele ya Petro anaweza kuondoka na uhai. Alikuwa ni mtu jasiri. Kumbuka alikuwa ni mvuvi aliyekuwa na kesha baharini. Alikuwa ni katili. Roho ya ukatili na ujasiri vilikuwa vimefungamana. Petro alikuwa tayari kuua ikibidi kuondoa uhai. Ilikuwa sifa njema, ujasiri. Petro alimpenda sana Yesu, alimpenda mno. Wakati Yesu amefukuzwa na ndugu zake kule Nazareti, Petro alimpokea nyumbani kwake Kapernaumu na akaanza kuishi naye. Unajua sehemu kubwa ya maisha ya huduma ya Yesu aliishi Kapernaumu, nyumbani kwa Petro. Petro alikuwa mkarimu na aliyependa kujitolea. Petro alikuwa mkweli sana, alikuwa wazi kusema kila alichoamini ni kweli.
hata kama hakipendwi na wengi. Petro alikuwa muwazi. Petro hakuwa mnafiki. Nyekundu alikwambia nyekundu, nyeupe alisema nyeupe, njano alisema njano. Petro alikuwa muwazi. Tabia njema za maisha ya Petro. Katikati ya tabia hizi njema zilikuweko tabia mbovu na mapungufu na udhaifu wa mtoto wa Mungu huyu Petro. Udhaifu wa Petro. Na udhaifu huu mwisho ulimletea machozi na maumivu. Udhaifu huu katika safari yake kama mwanafunzi wa Yesu ulimletea maumivu na machozi, kama vile wengi leo tunapitia machozi na maumivu kwa sababu ya tabia zetu mbovu na mambo maovu tuliyoyakumbatia katika maisha yetu. Petro alikuwa na tabia mbovu nyingi. Ya kwanza ilikuwa ni Petro alikuwa mropokaji. In fact, alisema hata yale yasiyopaswa kusemwa. Aliongea mahali yasipohitajika kuongea. Mara nyingi aliongea hata kabla ya kufikiri. Petro alisema chochote alichojisikia. Petro alimuuliza Yesu maswali magumu hata ambayo hayakustahili kuulizwa kwa Bwana na Mwokozi wake. Alikuwa ni Petro aliyemwendea Yesu akasema, Bwana, si tumeacha vyote, tumeacha nyumba, tumeacha wake, tumeacha mitumbwi yetu, tumekufuata we, na we huna chochote hapa. Baada ya mambo hayo tutapata nini? Lilikuwa ni swali gumu. Utamuulizaje Bwana wako swali la namna hiyo? Petro aliweza kuuliza. In fact, mambo mazito mazito ambayo wanafunzi walitamani afike kwa Bwana hawakuyasema isipokuwa kupitia Petro. Katika maisha haya jifunze kusema ukweli, lakini sio lazima kusema ukweli wote. Walionielewa nipungie mkono. Sio kila ukweli lazima usemwe. Kutana na mtu mmoja amekonda, na mlionana naye kipindi fulani akiwa mnene, na sasa umekutana naye amekonda. Mtu mwenye akili timamu aweze kusema, ala, mbona umekonda sana? Wewe unajisikiaje? Umeachana na mtu fulani, unakutana naye unasema, ah, umekonda. Wewe unajisikiaje? Ni kama inakela hivi. Ni kweli nimekonda, lakini kwa nini unitangazie habari hiyo? Kuna ukweli mwingine si lazima usemwe. Kuna mambo mengine sio lazima yazungumzwe, ni kunyamaza nayo. Ukikutana na mtu amekonda sana, tafuta kizuri kinachoonekana kwake, kiseme hicho. Hiyo ndiyo saikolojia ya kuishi na watu. Psychology ya kuishi na watu ni kuyasema mazuri yao badala ya mabaya yao. Kama mabaya hayo hayana madhara, kwa sababu kukonda kwa mtu sio ajenda ya maana sana kuitangaza mbele ya mtu. Kwa Petro alikuwa mropokaji na ilimgharimu sana. Lakini jambo la pili, Petro alikuwa mkurupukaji, alikuwa na kimuhemuhe, alikuwa anachomoka bila kutafakari. Na unajua wakati mwingine alijikuta amekosea na kurudi. Unakumbuka wakati fulani Yesu akiwa katika Pasaka anachukua kitambaa anajifunga na anaweka maji amtawaze Petro. Petro anasema, sikiliza, mimi hutanitawaza miguu kamwe. Petro hajaelewa maana ya kutawazwa miguu. Baada ya Yesu kueleza na kufafanua na kumwambia Petro, kama sitakutawaza miguu wewe hutakuwa na shirika nami. Petro anakurupuka sana, anasema, sasa kama ni hivyo Bwana, isiwe shida, mimi naomba uniogeshe mwili mzima kabisa. Yaani ilikuwa ni rahisi mno Petro kwenda mbele bila kufikiri na kurudi nyuma bila kufikiri. Alikuwa hatabiriki, anaweza kukurupuka kwenda mbele na anaweza kukurupuka kurudi nyuma. Haikuwa tabia njema. Lakini Petro, sikiliza, alikuwa anapenda sana kujipendekeza. Alikuwa anapenda sana kujipendekeza.
Yaani kwa lugha ya vijana wa kisasa, Petro alikuwa chawa, tena chawa Promax. Akiamua kumsifu mtu yuko tayari kuwakanyaga wengine. Sikiliza, wakati Yesu anasema usiku huu wanafunzi wangu, rafiki zangu, ninaona katika roho mtakwenda kunisari, mtakunguazwa kwa ajili yangu. Petro anasimama anasema, sikiliza Bwana, unanijua? Hawa wote wanaweza kukunguazwa kwa ajili yako. Hawa wote, wote, hawa wote, hawa navyowaona wote hawa, wakati wote wanaweza kusaliti, lakini sio mimi. Lugha ya kujipendekeza ilikuwa ni lugha ya Petro. Na alikuwa anapenda sifa sifa, kusifiwa sifiwa, chawa chawa. Sikiliza wapendwa, maisha ya uchawa yana machozi mwisho wake. Maisha ya kujipendekeza mwisho wake ni machozi. Sikiliza, alikuwa anapenda sana siasa za kimkakati, za kutafuta ukubwa na madaraka, strategic politics. Kanapenda kuuliza maswali katika ufalme Bwana utakaoweka hapa, ni nani atakayekuwa mkubwa? Ukubwa ukubwa, kuinuka inuka, kujipendekeza pendekeza, karibu karibu na Bwana, ilikuwa ni maisha ya Petro. Na unajua Yesu alijua haja ya moyo wake, na Yesu kwa sababu alitaka kumbadilisha, akamsogeza, akamweka karibu. Katikati ya wandani watatu wa Yesu alimleta Petro, maana ndio ilikuwa kimuhemuhe chake, tamaa yake. Ndio maana watawala wanapenda kuwaleta karibu machawa, kwa sababu machawa hawana baya, machawa hawawezi kukosoa, machawa kila kitu ni yes Bwana, yes Bwana. Wakati fulani Bwana Yesu anasema hivi, watu hawa wa mji wanasema ya kuwa mimi ni nani? Hey! Petro yuko mbele. Sikiliza Bwana, hawa wanaowauliza hawa hawezi kuelewa, mimi najua, mimi mtu mzima hapa nakuelewa. Wewe ni Kristo mwana wa Mungu. Yesu akataka kumrudisha kidogo Petro, akamwambia sikiliza Petro, sio wewe, ni Roho amekufunulia, usijisifu, wacha kiburi. Kuna wakati fulani Petro alipitiliza mpaka shetani akamrudi, Yesu akamrudi akamwambia sikiliza, rudi nyuma yangu shetani, ukikwazo kwangu. Hiyo kuna wakati fulani Petro anamkemea Yesu, anamwambia wewe achana na mambo ya msalaba, huwezi kwenda msalabani na mimi nikiwa hapa. Kuna wakati hata mpango wa Mungu alikuwa haelewi mambo ya ufalme. Mambo yake ni mambo anapambana na ufalme wa dunia hii na harakati zake za kuwa waziri mkuu na makakati yake na mambo yake, hayo ndiyo yalijaa kichwani mwa Petro. Petro hakuwa mwanafunzi wa Yesu mpaka baada ya Pentecost. Alikuwa ni mwanaharakati, mwanasiasa, chawa anayetafuta madaraka na masilahi ya familia yake. Hakuna watumishi wa Mungu wako Wakristo wenzetu, sikiliza, wako kanisani hawajawahi kuwa Wakristo, ni wanaharakati tu, wako kanisani wakipambana. Isipokuwa siku moja Yesu akutane nao, Roho Mtakatifu, Pentekoste katika maisha itokee, hawatabaki kuwa wanafunzi. Wako kwenye mabaraza, wanaharakati nao tafuta tenda na connection na kila hivi na hivi na vile na vile, hawajawahi kuwa wanafunzi wa Yesu. Petro alijiamini na kutumaini sana uwezo wake kuliko Mungu. Siku zote alitembea na panga zake mbili, moja iko kushoto na nyingine iko kulia, na Yesu alivyo mwema alimruhusu awe nazo. Huenda Yesu alimruhusu kwa sababu ya kujihami na wanyama wakali, maana walikuwa ni watu wa kutembea tembea. Lakini ajenda ya Petro ilikuwa yeyote akijichanganya kwenye 18 za Petro natoka na kichwa. Kuna watu kwenye mabaraza wana panga mbili, panga mbili. Asipokukata kwa panga ya kukuchongea, atakukata kwa panga ya kukusema vizuri vibaya. Petro hakujua kwamba alitembea na Mwokozi, alitembea na Muumbaji, alihitaji kumtegemea. Petro alikuwa mvivu wa maombi, yaani maombi haikuwa ajenda ya Petro. Sikiliza, Yesu anahuzunika, anakwenda mbele kidogo, anamwambia Petro na wanafunzi, ombeni msije mkaingia majaribuni. Yesu anapopiga kona, Petro anagonga usingizi. Yesu anarudi anakuta wamelala. Na unajua katika watatu alimuita Petro, Petro, hujaweza kukesha nami hata kwa saa moja? Akasema, mzee, niko na wewe. Unafikiri Petro alijibuje alivyokuwa anapenda kujipendekeza? Akasema, Bwana, nimejiamua kuonja kidogo, lakini masaa yote tulikuwa pamoja. Na kwa sababu ya tabia hizi za Petro asingeweza kusimama saa ya majaribu. Watu ambao hawana muda na maombi, watu ambao ni wa kujipendekeza, hawana muda na Bwana, hawatafuti ushirika na Bwana, hawatafuti kumjua Bwana, hawana ushirika na neno. Watu wasiosimama na Mungu kikamilifu hawawezi kusimama saa ya majaribu. Wanaharakati wa kidini wanaoweza kuieleza lesoni vizuri, lakini hawana muda wa kusoma neno, hawana muda wa kuomba, wanaoishi kwa uzoefu, Wakristo wanaotembea kanisani kwa experience, hawawezi kusimama saa ya majaribu. Wakati ulifika, jaribu likaja. Biblia inasema Petro alikuwa anamfuata Yesu hapo kwa nyuma nyuma. Wakati wamembeba katika ile bustani, alikimbia akaenda akasimama mahala, akafuatilia mpaka kwenye behewa ya kuhani mkuu, anaangalia mambo yatakuwaje, akajichanganya kwenye mkutano. Kakaja tu kakijakazi ka kuhani mkuu, kakamwona Petro anaota moto, kakamkazia macho, kama mwanamke kakamkazia macho. Watu wasio na maombi wanaweza kuangushwa tu hata na macho ya mwanamke hivi, wanaanguka. Kakamkazia macho, kakamwambiaje? Anaonekana wewe nawe ulikuwa pamoja naye huyu Mnazareti Yesu. Akakana, akasema sijui wala sisikii unayoyasema. Huwezi kumtumaini Petro. Petro anaweza akakuruka dakika yoyote. Wakristo wa jamii ya kina Petro hawaaminiki. Anaweza kukuambia hivi saa 2, saa 3 akaruka kabisa. Sasa sisikii hata unayosema. Wewe mama, wewe mama unikome, uniheshimu, mimi mtu mzima. Mtu mzima eti na heshima zangu, usinisingizie, usinilinganishe na vitu vya ajabu ajabu. Hello. Sikiliza. Akakana, akasema sijui wala sisikii unayosema. Akatoka ile position, akaele nyuma kidogo kwenye ukumbi. Yule kijakazi jogoo akawika mara ya kwanza. Yule kijakazi akamwona tena, akaanza tena kuambia waliosimama pale. Akaanza sasa kuambia, sikiza, sikiza. Lakini huyu naye ni kama wale wanafunzi wake, huyu ni mmoja wao. Akakana tena kitambo kidogo tena, wale waliosimama naye pale wakamwambia Petro, wewe Petro, hakika wewe ni mmoja wao, kwa sababu wewe ni Mgalilaya, hata kuongea kwako kuna kufananisha na wao. Akaanza kulani na kuapiza, simjui huyu mtu. Kuapiza ni kama ingekuwa leo haki ya nani, simjui mnayemsema huyu mtu, simjui, sijawahi kumuona. Jogoo akawika mara ya pili, mara ya tatu. Petro akalikumbuka lile neno aliloambiwa na Yesu kwamba kabla jogoo hajawika mara mbili utanikana mara tatu. Akalikumbuka. Wapendwa, kwa nini Petro anamkana Yesu? Kwa sababu hakuwa mtu wa kiroho, hakuwa ameunganishwa na Yesu. Alikuwa ni mtu wa maslahi, hakuwa ni mtu wa maombi, hakuwa ni mtu wa neno, alikuwa ni mwanaharakati anayemfuata Yesu. Watu wasio na maombi hawawezi kusimama na Yesu hadi mwisho. Wanaweza kuonekana kanisani wakiwa watu wa maana, wanaweza kupewa nafasi, wakachaguliwa nafasi mbalimbali, lakini saa ya majaribu hawatasimama. Wale watakaosimama ni wale tu waliounganishwa na Yesu kwa njia ya maombi na kusomaji wa neno lake. Watu wasio na maombi wanaweza kuwa mashuhuri, wanaweza kuwa wakafahamika, wanaweza kuchukua vyeo vikubwa, wanaweza kufanya yote kanisani, lakini saa ya kujaribiwa hawatasimama na Yesu. Wale watakaosimama na Yesu ni wale waliopata muda naye kwa njia ya maombi na kwa neno lake peke yake. Kupenda madaraka na mambo ya dunia hii vilimkwaza Petro, vilimtenga na ajenda ya utume wa Yesu na habari ya ufalme mbinguni. Mawazo yake yalikaa katika utawala na madaraka ya dunia hii.
Wale waliojishikamanisha na siasa na mikakati ya kidunia hii na maslahi binafsi hawawezi kusimama saa ya jaribio. Lakini wapendwa, sikiliza, wakati Petro anamkana Yesu, Yesu alikuwa akimtafuta Petro. Hata Yesu alipokuwa amefungwa minyororo, amekamatwa, bado alikuwa akimtafuta Petro. Macho yake yalikuwa yakizunguka yakimwangalia Petro, maana Petro alikuwa chombo cha Mungu kilichokuwa kimefichwa katika tamaa za ulimwengu. Macho ya Yesu yalipogusana na macho ya Petro, macho ya Yesu yakazungumza na Petro kwamba Petro, nilikwambia, tazama sasa umenikana, tazama umenikana, tazama nilikwambia. Petro anapomtazama Yesu, macho yake yanaingia, mionzi ya macho yanaingia katika moyo wa Petro. Moyo wa Petro unakumbuka, moyo wa Petro unajaa huzuni, moyo wa Petro unajaa majuto, moyo wa Petro unajaa mahangaiko. Petro anaanza kulia. Hakufanya ombi. Petro hakuwa na muda wa kuomba, maana hakuna lugha ambayo angeitumia ikaeleweka. Lugha pekee aliyokuwa nayo Petro ni kulia sana, ni kulia sana, maombi yaliyobeba machozi. Yesu akasoma lugha ya machozi, lugha ya machozi ya Petro. Yesu anamsamehe Petro. Na Yesu anapomsamehe Petro, sikiliza, baada ya ufufuo anakutana naye tena, anamwambia Petro wa Yohana, Simoni wa Yohana, je, wanipenda? Nakupenda Bwana. Simoni wa Yohana, je, wanipenda? Mara ya pili, unajua nakupenda Bwana. Na unajua alitumia maneno matatu ya Kiyunani yenye maana tofauti. Anasema Simoni wa Yohana, je, unanani agapeto? Usikiliza, anatumia lugha ya upendo wa mtu na ndugu yake, baadaye anatumia lugha ya mtu ya upendo kati ya mtu na Mungu wake. Anamuuliza Petro na Petro anajibu, anasema Bwana, wewe unajua nakupenda. Na baada ya hapo Yesu anamtangazia msamaha, anamwambia chunga kondoo wangu. Wapendwa, asubuhi ya leo nataka nikupe habari njema. Yesu anasikia maombi yaliyojaa machozi. Wakati lugha ya kibinadamu haiwezi kueleza mapungufu yako, dhambi yako, anguko lako, bila kujali umeenda mbali kiasi gani, lugha yako ya moyoni yenye maombolezo na majuto na machozi, Yesu anaisikia. Usikate tamaa, haijalishi umeenda mbali kiasi gani, rudi leo. Macho yake yanakutafuta, atakupokea hivyo ulivyo na atakutengeneza. Na Pentekoste ya Roho Mtakatifu itabadilisha maisha na kukufanya kuwa mwanafunzi mpendwa wa Yesu. Na unajua Petro siku moja atayaingia malango ya mbinguni. Petro alikombolewa si kwa sababu ya ukamilifu wake, ni kwa sababu ya ungamo la dhati na majuto yake yaliyobebwa katika machozi yake. Machozi yako ikiwa yanaambatana na majuto na ungamo, Yesu anayasikia na yuko tayari kukusikia na kukusamehe. Tofauti ya Petro na Yuda ni majuto na machozi. Majuto ya Yuda hayakuwa, machozi ya Yuda hayakuwa na majuto na maungamo, lakini machozi ya Petro yalikuwa na majuto na maungamo. Wangapi asubuhi ya leo wanasema, Yesu, kuna wakati nimekusaliti kabisa na hata sioni lugha ya kusema nikaeleweka, lakini Yesu, hivi nilivyo, nipokee, nitengeneze, nifae. Naomba Roho Mtakatifu na Pentekoste ibadilishe maisha yangu. Kama ni haja ya moyo wako, na kualika usimame. Na unaposimama, na kualika ukimbie hapa mbele. Njoo hapa kwa Bwana kwa magoti. Piga magoti, tuombe pamoja. Iko neema ya Yesu inayowasamehe wanadamu wa dhambi wanaokuja kwake kwa imani. Kimbia, usipoteze wakati, njoo na maombi yako katika sanduku. Weka maombi yako katika sanduku hili. Lakini ikiwa huna maombi unayo moyoni, ukifika katika madhabahu ya Bwana, wewe mwendee Bwana katika magoti. Nenda magotini, tunataka kuomba. Yuko Yesu aliyebadilisha maisha ya Petro, atabadilisha maisha yangu, maisha yako, na kukufanya kuwa mwanafunzi upendwaye sana na Yesu. Basi twende magotini. Yote namtolea Yesu. Yote natolea Yesu, moyo wangu ni Najitoa yote kwa Yesu, yote yote kwa Yesu. Upendo wake, upendo wako hushinda Yesu nato. Baba, katika jina la Yesu, watoto wako wenye jamii ya Petro tumepiga magoti mbele zako asubuhi ya leo. Baba, unafahamu moyo wa kila mmoja. Tazama maisha yasiyo na maombi, maisha yasiyo na nguvu ya kusoma neno, maisha ya kujipendekeza, maisha yaliyojaa uongo na umbea, maisha yaliyojaa kukurupuka na uropokaji. Maisha ya Petro ni maisha ya wengi wetu. Asubuhi ya leo tunaanguka katika miguu yako tukihitaji neema ibadilishayo. Pentekoste iliyobadilisha maisha ya Petro iwe juu ya kila mmoja aliyepiga magoti asubuhi ya leo, ikamtembelee kila mmoja anayetamani badiliko. Watoto wako wanaonisikia kwa mbali, ambao hata wamepoteza kazi kwa sababu ya maneno yao, wamepoteza kazi, wamepoteza mahusiano, wamevunja ndoa zao, wameharibu familia zao, wameharibu mambo yao, wamejiingiza katika machozi kwa sababu ya tabia zao. Baba, asubuhi ya leo wanapoungama na kutubu na kusihi Yesu wasamehe na kusihi uwarejeshe tena katika mkono wako, katika zizi lako. Tengeneza maisha mapya na mwanzo mpya, kwa sababu wewe ni Mungu ubadilishaye tabia, ubadilishaye maisha ya watu. Neema yako iwafunike watoto wako kwa jina la Yesu tunaomba na kushukuru, amen. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na pendo la Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu viwe pamoja nanyi tangu sasa na hata milele. Amen.
Tunamshukuru sana Mungu kwa neno la uzima, chakula cha uzima ambacho ametulisha asubuhi hii ya leo kupitia kwa mtumishi wake Pastor Keshi Malehiwa. Naamini tunatoka tukiwa na ujasiri kabisa ya kwamba tumesamehewa dhambi, tumewekwa huru na tusitende dhambi tena. Nipende kutambua huduma za wahudumu mbalimbali. Mwalimu Ezekiel Mkundi alitupatia wimbo wa kufungua, lakini Elder Wilson Zayoga alitupatia segment ya kesha la asubuhi. Na mimi ambaye nilikuwa mwenyekiti wa siku ya leo naitwa Joshua Mtae. Nipende kualika sasa kwaya ya Think Big waweze kusogea hapa na watupatie wimbo tunapotoka. Tuenende na amani ya Bwana na tusitende dhambi tena.
Sambaza vitabu nyumba kwa nyumba, kwa kila mtu, kila ofisi, tupande milima, tuvuke mito, Yesu akiwa kiongozi. Sambaza vitabu nyumba kwa nyumba, kwa kila mtu, kila ofisi, tupande milima, tuvuke mito, Yesu akiwa kiongozi. Kimulimuli cha Yesu chapita, chenye ujumbe wa marejeo kwa kila taifa, kila kabila, lugha, jamaa. Kimulimuli cha Yesu chapita, chenye ujumbe wa marejeo kwa kila taifa, kila kabila, lugha, jamaa. Hakuna awezaye kuzuia kimulimuli chenye ujumbe. Washiriki wote vimulimuli, beba ujumbe upeleke. Hakuna awezaye kuzuia kimulimuli chenye ujumbe. Washiriki wote vimulimuli, beba ujumbe upeleke. Kimulimuli cha Yesu chapita, chenye ujumbe wa marejeo kwa kila taifa, kila kabila, lugha, jamaa. Kimulimuli cha Yesu chapita, chenye ujumbe wa marejeo kwa kila taifa, kila kabila, lugha, jamaa. Kimulimuli cha Yesu chapita, chenye ujumbe wa marejeo kwa kila taifa, kila kabila, lugha,